Aliyekuwa mke wa Ricardo Momo, Malaika, ameweza kushare kupitia Instagram page yake na kupigia mstari kile ambacho Ricardo alikisema kwamba ni rasmi Malaika sio mke wake. Sasa Malaika amekuja kuandika kwamba nimeachwa, sitaki tena maswali, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanakwenda kucomment katika peji yake na kusema kwamba yani mwanamke mke wa mtu unakaaje uchi kiasi hichi? Sasa Ricardo Momo wiki moja iliyopita alithibitisha kupitia Wasafi Media kwa kutujuza kwamba yeye na Malaika si mke na mume tena, tayari wamekwisha achana. Yale mambo ya kuwa watu wanamhusisha kwamba wewe unasema una dini, wewe unajiita shehe, unaswali swala tano, lakini mbona mke wako anakaa uchi kiasi kile, picha zake ni picha fulani tata zenye kuonyesha maungo yake yote, alafu inasemekana amekuwa ni danga na danga huko nchi za watu, Ghana, Nigeria na nchi zingine, sijui Uturuki. Vipi mke wako kweli ambaye una watoto naye, mbona inakuwa haipendezi? Kwa hiyo Ricardo alichoshwa na yale maneno ambayo alikuwepo kwenye mitandao hivi na hivi, akaona ngoja aje aweze kuweka sawa kwamba ni rasmi yeye na Malaika wamekwisha achana. Kwa hiyo Malaika pia amekuja kuandika kwamba nimeachwa, sitaki tena maswali. Lakini katika ile interview ambayo aliifanya Ricardo Momo alieleza kwamba Malaika ndo kamwacha Ricardo, lakini hapa Malaika tena anakuja kusema kwamba ameachwa, hataki maswali. Lakini kuna taarifa zingine zinasema yani hawa watu hawawezi kuachana, labda Malaika atake yeye, lakini Ricardo uwezo wa kumwacha Malaika wanasema hawana, kwa sababu ukimwangalia Malaika unasema he, kweli Malaika kweli. Lakini unajua kama ulikuwa ni mfuatiliaji mzuri wa peji ya huyu dada, kuna mabadiliko yamefanyika. Si yule Malaika ambaye tulikuwa tunamuona kipindi cha nyuma huko, yani ni kama amebadilika sasa hivi. Yaweza kuwa pia na yeye alikwenda Uturuki kutengeneza shepu au tu amenenepa, lakini hata kama kunenepa, yani huyu na Muna Love nadhani ni kama vile wapikwe chungu kimoja. Kumwangalia tu imekuwa ghafla sana, tunamuona Malaika amebadilika kiasi hicho, amekuwa na mshepu huo, na ndipo ambapo hata tabia zake watu wake wa karibu wanasema zikaanza kubadilika. Niliona hata alipokuwa akifanya interview Ricardo akaeleza mambo mengi, akasema hawezi kuingia ndani sana kwa sababu ni mama watoto wake. Lakini pia sababu nyingine ikatajwa kwamba Malaika alikuwa haelewani sana na familia ya Ricardo Momo. Kama unakumbuka kipindi Esma ameachana na Msizwa, alimuingiza Malaika kwenye sakata lake, akasema Msizwa alimdate Malaika, ambaye Malaika kipindi hicho akiwa ni mke wa Ricardo Momo, wifi yake na Esma, kitendo ambacho watu wengi kiliwashangaza sana kwamba yani unaenda kudate na wifi wa mke wako, hiyo ni tabia gani? Kwa stories zikawa nyingi sana, lakini Malaika alikanusha pia kwenye media, akasema Esma hajielewi, ana akili, anasemaje kwamba amedate naye, hajadate na Msizwa, alikuwa akifanya biashara, alimletea vitu vya nyumbani, sijui baibui na perfume na nini, alipokuwa amekwenda kununua mzigo huko Dubai. Kwa mambo mengi sana yakawa yanaendelea, lakini zinatajwa kwamba sababu pia Malaika alikuwa haelewani na familia. Familia walikuwa wanamuona kama Ricardo ni mtu fulani ambaye Waswahili wanasema amelishwa, mbona hajielewi? Yaani mwanamke anafanya vitendo ambavyo havieleweki, alafu umemng'ang'ania tu, havipendezi, umemng'ang'ania tu. Kwa hiyo kitendo cha Malaika na Ricardo kuachana, niona hata pale kwenye kipindi kina Juma Lokole wakafurahia, familia eti imeshangilia, imefurahia kuachana naye. Lakini unajua watu wakishapendana, yani hata mfanye nini, hata mfanye nini, yani kama wanapendana kweli watarudiana. Familia mtasema mtachoka, lakini mwisho siku labda wao wenyewe waamue kukinahiana kwamba mimi simtaki huyu, mimi simtaki huyu, hapo ndipo ambapo mapenzi yatakuwa yameisha. Sasa Malaika amepigia mstari na kusema kwamba ameachwa, hataki tena maswali. Hiyo ni moja kati ya story ambayo tuko nazo. Acha maoni yako sehemu ya comment.